Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya
Taifa linazungumza kupitia makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC inayoangazia masuala ya utawala bora nchini Tanzania. Mimi ni Faraja John.
Nami ni Mary Goretti Richard.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Baada ya makala hii kujikita katika masuala ya maji, afya, mazingira na mengineyo katika vipindi vilivyopita, leo tunageukia mkondo mwingine.
Japokuwa hawakuyaandika yote ambayo nilikuwa ninayataka, lakini kuna baadhi ambayo yamo.
Mimi ni abiria mwenye matumaini kwenye katiba ambayo imependekezwa.
Tunaangazia safari ya mabadiliko ya katiba nchini Tanzania. Safari hii ya mabadiliko ilipata kibali na nguvu baada ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwaapisha makamishna wa tume ya kukusanya maoni ya wananchi. Josephat Mwanzi anatukumbusha.
Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2012, siku ambayo Watanzania wengi walipeleka macho na masikio yao Ikulu ili kufuatilia hotuba ya Rais Jakaya Kikwete wakati alipowaapisha wajumbe wa tume ya kukusanya maoni ya katiba mpya. Hotuba yake ilikuwa ni sawa na kufungua pazia kuingia katika lango la Tanzania yenye sura mpya.
Ni la kihistoria kwa jinsi mchakato wenyewe wa kupata katiba mpya ulivyopangwa kufanyika safari hii. Lakini ni mara ya kwanza kuwa na sheria maalum kwa ajili hiyo, lakini pia kuwa na bunge maalum pamoja na kuwepo kwa kura ya maoni.
Rais Kikwete katika hotuba yake anasema ilibidi afanye maamuzi kwa sababu ya kukidhi mahitaji ya taifa.
Mara kadhaa siku za nyuma kumekuwepo na sauti ya kutaka tuwe na katiba mpya. Kila mtu amekuwa na sababu zake, lakini katika jumla ya yote kulikuwepo na haja ya kuwa na katiba inayokidhi matakwa ya wananchi wa nchi yetu.
Wajumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba ikiongozwa na Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Jaji Joseph Warioba wakapewa baraka kuanza kukusanya maoni. Rasimu ya katiba mpya ikapatikana. Hata hivyo, baadhi ya watu waliipinga na wengine kuiunga mkono. Hali hii ilisababisha mpasuko mkubwa wakati wa bunge maalum la katiba, hasa wabunge wa kambi ya upinzani waliposusa kuhudhuria vikao vya bunge hilo. Waliamini kuwa rasimu iliyopendekezwa na tume ya Jaji Warioba ilichakachuliwa.
Asante sana Josephat Mwanzi. Haba na Haba imezungumza na mmoja wa waliokuwa makamishna wa tume ya kukusanya maoni kuhusu katiba mpya, ndugu Humphrey Polepole, ili kujua hisia zake zilikuwaje baada ya kuteuliwa kuifanya kazi hii.
Nakumbuka jioni ile nilikwenda nyumbani kwa wazazi wangu, walikuwa na hofu ya furaha kwa sababu waliona mtoto wao amepewa heshima kubwa kwenye kazi hii kubwa ya kuandika katiba. Na mimi nilipowasoma wazazi wangu nilikuwa na hofu ya furaha pia. Sikuwa na mwanga mkubwa wa kufahamu tunakwenda kuirekebisha hii, tunakwenda kuiboresha hii inatumika sasa hivi. Lakini shauku kubwa zaidi ilikuwa ile kwenda kuwa sehemu ya Watanzania ambao watalisaidia taifa hili.
Msikilizaji, tuko pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC underscore Haba na Haba. Huko tumekuuliza umeshiriki vipi tangu mchakato wa katiba ulipoanza, na je, unajiandaaje kuipigia kura maoni ya katiba inayopendekezwa?
Huu ni wakati pekee katika historia ya Tanzania ambapo Watanzania wamefanya maamuzi ya kuwa na Tanzania wanayoitaka kwa njia ya katiba mpya.
Lakini pamoja na hayo, Faraja, kuna haja ya kujua katiba maana yake ni nini haswa.
Wataalamu wa masuala ya kisiasa wanaitafsiri katiba kama mkataba baina ya wananchi na wale waliopewa dhamana ya uongozi. Hii ni kwa maana ya ile mihimili ya dola, kwa maana ya serikali, bunge na mahakama.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mahusiano na Uratibu nchini Tanzania, Mary Nagu, anasema ni jambo la kawaida mikataba ya aina hii kuwa na mabadiliko ili kukidhi mahitaji ya kiutendaji na kiuwajibikaji, kama ilivyo kwa nguo unayomnunulia mtoto anaendelea kukua.
Mtoto akikua lazima nguo itambana wakati fulani.
Ukimnunulia mtoto nguo akiwa na miaka 2 inamtosha, inamkaa vizuri, inampendeza. Lakini anapofika miaka 5 Ile nguo hata ingekuwa nzuri namna gani, itakuwa imembana, itakuwa imezeeka kwanza. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuwa na katiba mpya, na ndiyo maana mchakato ukaanza.
Ni kwa sababu hii katiba ya Tanzania pia imepita katika mabadiliko mara kadhaa, kama anavyosimulia Regina Mziwanda.
Katiba ya kwanza ilikuwa katiba ya uhuru wa bendera ya mwaka 1961, ilitungwa Uingereza na kuletwa Tanganyika. Katiba ya Jamhuri ya mwaka 1962 ilianza kwa pendekezo la serikali ya Jamhuri ya Tanganyika. Ilipitishwa kwa pendekezo hilo, kujadiliwa na kupitishwa bungeni, kwa bunge kujigeuza kama bunge maalum la katiba kupitia sheria ya bunge. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ya mwaka 1964 iliwekwa na serikali ya Tanganyika na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katiba ya mpito ya mwaka 1965 ilitoa nafasi kwa chama cha TANU wakati huo kushika hatamu za uongozi. Na maagizo ya Mwalimu Julius Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, ilikuwa kuhakikisha muungano unadumishwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa kuwa bunge maalum la katiba na lilijadili na kupitisha katiba iliyopendekezwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nchini Tanzania, mabadiliko makubwa na madogo ya katiba yamefanyika na kufanya mabadiliko hayo kuwa mara 14. Lakini mabadiliko ya mwaka huu yanatajwa kuwa makubwa zaidi kama ilivyokuwa kwa mabadiliko ya mwaka 1984 katiba ya Tanzania ilipoandikwa upya. Tofauti kubwa inayojitokeza katika mchakato wa mabadiliko ya sasa ni ule ushiriki wa wananchi.
Asante Regina. Katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Huko tumekuuliza, umeshiriki vipi tangu mchakato wa katiba ulipoanza, na je, unajiandaaje kuipigia kura ya maoni katiba inayopendekezwa?
Kumbuka pia unaweza kutuma ujumbe wako kupitia simu yako ya mkononi na nambari yetu ya simu ni 0785236938.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam. Baadaye katika Haba na Haba,
Utaratibu ulivyokwenda mwisho wake ikawa ni tofauti na ule utaratibu ambao walikuwa wamejipangia wananchi. Kwa ile katiba ambayo tulikuwa tumeichukulia maoni ya wananchi, kufika Dodoma ikawa ikachakachuliwa, ikaletwa katiba nyingine.
Tusisome kama tunavyosoma ile mistari ya Biblia, sijui.
lakini hii ndio sheria mama.
Nakueleza kwa sababu kabla ya hapo imetoa tafsiri.
Tutarejea baada ya muda.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Unasikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, bado ukiwa nami Margaret Richard na mwenzangu hapa Faraja John. Endelea kuwa nasi.
Je, ushiriki wa mwananchi ulikuwaje huko nyuma na ukoje leo wakati Tanzania ikijiandaa na zoezi la kura ya maoni kwa katiba pendekezwa?
Mwandishi wetu Vivian Piuza anazungumza na wakazi wa Tabora.
Moja ya mitaa ya mji wa Tabora, mji wa kihistoria ulioanzishwa katika nusu ya kwanza ya karne ya 19 na wafanyabiashara Waarabu na Waswahili kutoka Zanzibar. Nimemtafuta Susan Hatibu, mfanyakazi wa zamani wa serikali na mkazi wa eneo la Kanyenye kwa sasa. Anaelezaje mchakato wa katiba ya mwaka 1977?
Kwanza kulikuwa na chama kimoja, ndio maana hawakuweza kushirikisha watu. Kwa maana hiyo litakaloamuliwa watu wakiambiwa, nafikiri wanakubali na wanakubaliana. Sasa hivi kuna vyama vingi, unaona, kwenye watu wengi, huyu atataka hivi, yule atataka hivi, ndio kujenga nchi.
Katiba inayopendekezwa ilitoa nafasi kwa wananchi kushiriki kwa kutoa maoni na baadaye mabaraza ya katiba kupitia rasimu ya kwanza na kuikosoa na kuirekebisha pale walipoona inafaa. Kwa mfano wako, ni maeneo gani ambayo yanakupa ujasiri wa kusema kwamba mimi ni mmiliki wa katiba inayopendekezwa au kinyume chake?
Kwanza nimeshirikishwa Kuchangia mawazo yangu, na japokuwa hawakuyaandika yote ambayo nilikuwa ninayataka, lakini kuna baadhi ambayo yamo.
Tunataka tuyaone hayo maeneo kweli kwamba ukipita kule tunajua Susan ile eneo alilizungumzia, kwa ndio maana alisema kwamba yeye ni mmiliki halali.
Mambo mengi, kwanza niko huru kwenda ninakotaka, unaona. Haya, nikitaka labda kiwanja, sasa hivi wapo ridhaa kutupimia viwanja vyetu. Haya, naruhusiwa kulima mahali popote napotaka. Naona ni kama hayo tu.
Leo katika safari ya mabadiliko ya katiba nchini Tanzania ambayo wananchi wameshiriki michakato yake, na wauliza wenyeji wa mji huu, mtaa wa National, mjini kati na maeneo mbalimbali. Kwa mfano wa abiria, unajiweka kwenye nafasi gani kwenye safari hiyo ya mabadiliko ya katiba?
Mimi nafasi yangu hiyo katiba naweza nikaipigia kura kwa sababu nimeisoma, nimeielewa. Lakini kwa yule ambaye hakuisoma hawezi kuipigia kwamba kiuhakika kwamba mimi nimeipigia kura hii katiba. Mwingine atafika sana sana, unaweza kukuta watu wengi wanakuambia mimi sikuisoma, siwezi kwenda kupiga kura.
Mimi ni abiria mwenye matumaini kwenye katiba ambayo imependekezwa, ambayo inaongoja kupigiwa kura. Sina mashaka yoyote. Mimi katiba ninayo, kwa nimeisoma na sana sana nilikimbilia kwenye kifungu cha wazee.
Kutokana na mchakato mzima tangu ulipoanza wa hii katiba, na nitaipigia kura pale ambapo itakuwa kwa kile nilichokisoma na kukielewa, sababu lengo la hii katiba ni kusoma na kuielewa. Hali itakavyokuwa ndivyo hivyo, inabidi uridhike. Sasa utafanyaje?
Katiba ambayo inapendekezwa sasa hivi ni kwamba sio kuitolea maelezo zaidi inakuwa ni ngumu, kwa sababu sisi wenyewe kuisoma katiba kama katiba na kuielewa kwa muda mchache imekuwa ni shida. Mimi mwenyewe sijaisoma mpaka sasa, naomba mimi sijaisoma nikaelewa. Nimesoma kurasa mbili tu mpaka sasa hivi ninavyoambia.
Tuliambiwa kwamba zitagawanywa kupitia ofisi za kata, sijui. Sisi tunasubiri ofisi zetu za kata watugawie.
Ifikapo tarehe 30 Aprili 2015 ndiyo siku ambayo mwananchi atatumia haki yake ya msingi kuipigia kura katiba pendekezwa.
Ni taarifa ya Vivian Pyuza kutoka Tabora.
Ikumbukwe msikilizaji, uandikaji wa katiba mpya ulianza na hatua ya kukusanya maoni ya wananchi na baadaye mabaraza ya katiba yaliundwa ili kurekebisha na kuongeza maoni yaliyosahaulika katika hatua ya kwanza. Taasisi na makundi mbalimbali ya kijamii yalipata nafasi hiyo. Ulingo ni taasisi inayohusika na kuibua taswira ya wanawake katika medani za kisiasa nchini. Haba na Haba imezungumza na Dr. Ave Maria Semakafu, mratibu wa kitaifa wa taasisi hiyo, aliyekuwa pia mjumbe wa bunge maalum la katiba. Kwa maoni yake, anaiona safari hii ya mabadiliko ya katiba kama safari salama.
Safari hii wote tumeshiriki katika kuandika katiba na tumeshiriki katika kutoa maoni yetu, jinsi tulivyokuwa tunaongea. Ile peke yake ni darasa, maanake kuna watu wengine hata neno katiba walikuwa hawaijui. Nakumbuka pale wakati ule mwanzo tume ya Jaji Warioba imeanza, watu katiba hii mbaya. Unamuuliza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ina rangi gani? Kijani na nyeusi. Umenielewa? Kwa hiyo walikuwa hata waelewi, lakini wanakwenda kutoka wanaongea.
Katika hatua za mabaraza, mlitengeneza baraza pia na taasisi yako.
Ndiyo, tulitengeneza la kitaasisi, ndiyo. Tulikuwa tunaongelea swala la usawa wa jinsia liingizwe na liwe msingi mkuu, moja ya misingi mikuu ya hii katiba. Ya pili tulikuwa tumekwenda ndani zaidi tukasema tunataka katika tunu za taifa usawa wa jinsia uwekwe, lakini tukaambiwa huo ni msingi, hauwezi kuingia kama tunu.
Utatusaidia kupata picha ya tafsiri yako. Katika rasimu ya katiba kifungu cha 111, nazungumzia rasimu ya katiba ya Warioba, ibara ya 3 inasema katika kila jimbo la uchaguzi kutakuwa na nafasi mbili za wabunge, moja kwa ajili ya mwanamke na moja kwa ajili ya mwanaume.
Ndiyo.
Lakini katika katiba inayopendekezwa kifungu namba 124, hii ni ibara ndogo ya pili a, kwamba utazingatia uwakilishi ulio sawa kati ya wabunge wanawake na wanaume. Hii sentensi unadhani inatupa ujasiri wa kusema kwamba katiba inayopendekezwa inaleta huo usawa wa kijinsia?
Ukianza kuchukua mstari mmoja mmoja, tutasemwa kama wale wenzetu wengine ambao anakwenda katika vitabu vitukufu, anabeba mstari mmoja, anajustify au anahalalisha matendo yake anayotaka kutenda. Swala sio vyama vipoke madaraka ya wananchi. Hawa wanawake kwa uwiano ulio sawa watapigiwa kura kama wanaume. Ndio maana nimesema tusisome kama tunavyosoma ile mistari ya Biblia, sijui.
Lakini hii ndio sheria mama.
Nakueleza kwa sababu kabla ya hapo imetoa tafsiri ikasema wabunge wale waliotajwa wa kuchaguliwa na wananchi wataingia kwa uwiano ulio sawa kwa kupigiwa kura na wananchi, na bunge litatengeneza utaratibu wa wao kupigiwa kura. Tumemaliza kazi.
Ni Daktari Ave Maria Semakafu, mratibu wa kitaifa wa taasisi ya Ulingo, aliyekuwa pia mjumbe wa bunge maalum la katiba, na alikuwa pia katika kamati namba 10.
Msikilizaji, kama ilivyokuwa awali, mwanzo wa safari ya mabadiliko ya katiba kulikuwa na mitazamo tofauti. Wapo waliosema wakati wa mabadiliko ni huu, na wako waliosema katiba ya mwaka 1977 bado inafaa.
Hali hii inajitokeza pia hata baada ya katiba pendekezwa kutolewa. Bado kuna mikinzano ya mawazo, kama Rehema Juma Mema alivyotukusanyia mitazamo ya wakazi wa Zanzibar.
Musa Nasoro, mkazi wa Magogoni, ni mmoja kati ya watu ambao walitoa maoni wakati wa mchakato wa hatua ya kwanza ya utoaji wa maoni kwa tume ya Jaji Warioba.
Kwa ile katiba ambayo tulikuwa tumeichukulia maoni ya wananchi, kufika Dodoma ikawa ikachakachuliwa, ikaletwa katiba nyingine. Sasa katiba ambayo pendekezi sisi hatuifahamu na wala hatuitaki.
Bilelu Ali Kifundi ni mwalimu wa madrasa na ni mama mwenye umri wa miaka 60, lakini pia ana familia nyumbani. Wakati zoezi hilo likiwa linaendelea, yeye ni mmoja kati ya wananchi ambao hawakushiriki. Nilifika nyumbani kwake na nilizungumza naye juu ya kwa nini yeye hakuweza kushiriki katika mchakato huo.
Kwa sababu kutokana na kazi yangu mimi mwalimu wa chuoni na ule mchakato kutwa na mimi na wanafunzi, nikaona walokwenda ndo pamoja na mimi wataniwakilisha.
Na sasa unaelewa juu ya nini mchakato wa kupatikana katiba mpya ya Tanzania?
Naelewa
Ni ipi nafasi yako hasa
kama mwananchi, kwa sababu sasa hivi uko katika ngazi yetu ya wananchi, tunasubiri kupiga kura.
Makala hii imewafikia pia baadhi ya watu ambao walishiriki katika mabaraza ya katiba ya wilaya, mmoja hao akiwa ni Hamedi Saleh Muhina aliyewakilisha wilaya ya mjini, na anasema maoni ambayo waliotoa kwa asilimia kubwa yamefanyiwa kazi.
Nashukuru Mungu kwa kile ambacho tulikitoa pale kimefanyiwa kazi na ndicho kimekuja kutengeneza sasa katiba inayopendekezwa na ambayo ifikapo mwezi wa 4 wa Tanzania tutatakiwa tuipigie kura ya maoni kwamba ipite ama isipite.
Mjumbe mwingine alikuwa ni Bi Asha Musa, mkazi wa Magogoni, mwenye umri wa miaka 47. Yeye anahisi mawazo mengi ambayo waliyatoa hayakuzingatiwa kabisa.
Tulikuwa tuna madai yetu Wazanzibari ambayo tulikuwa tunayadai kwamba iwe ni mwangaza kwetu sisi Wazanzibari kuwa tuwe huru katika nchi yetu. Hatukuyaona ndani ya huu mchakato wa katiba wa sasa uliopo.
Asante sana Rehema Juma Mema kutoka Zanzibar.
Naam, kufuatia mitazamo tofauti ya wananchi juu ya katiba pendekezwa, Haba na Haba tumemuuliza Bwana Humphrey Polepole, huyu alikuwa ni miongoni mwa makamishna wa tume ya kukusanya maoni ya wananchi, kwamba je, sababu ilikuwa ni nini hasa?
Mimi nafikiri kulikuwa kuna tofauti ya uelewa. Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alifahamu hivyo kwamba tunaandika katiba mpya kwa kusikiliza maoni ya wenye nchi yao, na wenye nchi yao ni wanaitwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge maalum lilidhani lenyewe ndio linaandika katiba. Sasa hilo lilikuwa tatizo kubwa kabisa la kiuelewa. Tulitakiwa tupate mtu mtaalamu anayeweza kwenda kuwaeleza ndugu zetu waliokuwa kwenye bunge maalum kwamba ninyi wenye maoni walikuwa ni Watanzania, ninyi mnaweza kuyaboresha tu na kuyafanya mazuri zaidi, lakini sio kuyaweka chini ya kiwango kile ambacho Watanzania walikuwa wamekisema. Ninatumaini kwamba tutafanya uamuzi sahihi ili katika awamu ya 4 ushiriki wa wananchi uwe tena 100%. Na naposema ushiriki wa wananchi namaanisha ushiriki wa wananchi kwa maana ya uelewa na ushiriki wao wa moja kwa moja katika zoezi la kufanya uamuzi juu ya katiba inayopendekezwa.
Kwa maoni yako, unadhani kwenye mchakato huu mzima changamoto gani unaiona wewe?
Zoezi la kuwaandikisha wananchi bado linasuasua na sina hakika kama tutakuwa tumemaliza kuwaandikisha wapiga kura wote tarehe 30 mwezi Aprili. Katiba inayopendekezwa imechapishwa na serikali kwa nakala milioni 2, lakini uelewe tuna wapiga kura milioni 24. Kwao ni wastani wa katiba inayopendekezwa moja isomwe na watu 12. Sasa unapokuwa na wananchi 12 wenye shughuli zao mbalimbali, hauwezi kusoma ukawaambia kwa muda huu mfupi wa mwezi mmoja na kidogo kwamba wote wataweza kuisoma na kuielewa.
Ni Humphrey Polepole huyo aliyekuwa mmoja wa makamishna katika tume ya kukusanya maoni ya katiba mpya.
Unaendelea kuwa nasi katika Haba na Haba. Tupo pia katika kurasa za mitandao ya kijamii. Huko tumekuuliza umeshiriki vipi tangu mchakato wa katiba ulipoanza, na je, Unajiandaaje kuipigia kura ya maoni katiba pendekezwa?
Msikilizaji ametutumia ujumbe mwingi sana Faraja, na hapa naanza na Noboka Godfrey kutoka Arusha, Tanzania. Anasema mimi sijui vinatoka wapi, vinaenda wapi, maana sijaona wanaotoa elimu ya katiba mpya. Musa Zuberi Kabumae wa Kawe, Dar es Salaam, Tanzania, unasema mpaka sasa sijashiriki hata kidogo kuhusu mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Kwanza, si katiba pendekezwa ya walio wengi. Pili, ni katiba pendekezwa ya walio wachache. Pangras Vitalis wa Kaloleni Arusha unasema katiba yenyewe haijafikia Watanzania wote, imetolewa kibaguzi, mimi mwenyewe sijaipata. Kilise kutokea Soko Kuu Muleba Kagera unasema nimeshiriki kwa kutoa maoni katika mchakato. Huyu naona anazungumza mchakato wa kukusanya maoni Faraja.
Ni maoni yako mdau wa Haba na Haba katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, pamoja na kuwapo kwa mitazamo tofauti juu ya katiba pendekezwa, lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais mahusiano na uratibu nchini Tanzania, Mary Nagu, anasema mwamuzi wa mwisho bado ni mwananchi mwenyewe katika hatua ya kupiga kura ya maoni.
Tumewashirikisha watu moja moja katika vikundi vyao, katika asasi zao, na bado tunaendelea kuwashirikisha kwa wao kusoma mapendekezo ya katiba mpya ambayo yametokana na mapendekezo ya Mzee Warioba na ambayo yatapelekwa kwa watu kwenda kusomwa. Tunajitahidi sana kuwapelekea nakala ambazo zitafikia mpaka milioni 2.
Lakini hofu zimetanda kwamba muda tulionao kufika tarehe ya kupiga kura ni mfupi sana. Unazungumziaje hili?
Hofu ni jambo moja, lakini serikali inajitahidi sana kuondoa hofu ya watu kwa kuhakikisha kwamba nakala hizi zinawafikia watu na kwamba uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura unakamilika, na wakati wa kupiga kura utakapofika, hayo mambo mawili muhimu. Kwanza, nakala ziwafikie wananchi ili waone wao wenyewe, sio wapate maelezo kutoka kwa watu wengine. Wakati mwingine maelezo wanayopewa hayako kwenye ile mapendekezo ya katiba.
Ni wapi mwananchi anapaswa kuipata hii nakala ya katiba inayopendekezwa?
Mpaka hapa tulipofika, nakala za katiba inayopendekezwa zimechapishwa kama milioni 1 na zote zimefikishwa mikoani na hatimaye wilayani na hatimaye kwenye tarafa, kata, vijiji vya Tanzania.
Makadirio ni ngapi?
Na hakika tutafikisha milioni 2, na tukizisambaza kama inavyotakiwa, nina hakika watu wengi na vikundi vingi wataweza kuisoma na kuiona. Na tunajitahidi sana. Wizara ya Katiba na Sheria, nampongeza sana waziri kwa sababu anafanya kila linalowezekana, na mpiga chapa wa serikali naye anafanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa sana na kwa uzalendo mkubwa, kusudi zote milioni 2 ziweze kwenda haraka ili watu wapate muda wa kutosha wa kuzisoma. Ninaomba wananchi wa Tanzania ambao wanapata nakala wasiwe wanyimi, wawasaidie wenzao nao waweze kuona, ili kila mmoja anayetaka kujua maudhui na nini kipo kwenye mapendekezo ya katiba hiyo waweze kuona.
Idadi ya makadirio hayo unayosema nakala 2,000 kwa Tanzania yenye watu zaidi ya milioni 40, unaona ni makadirio sawa?
Sisi tunawalenga wale wapiga kura na tunafikiria kwamba si rahisi kwa kila Mtanzania kupata. Mimi ningependa iwe hivyo, lakini napo tuna ufinyu wa budget, lakini tutajitahidi sana kwa kadri inavyowezekana kutoa nakala za kutosha ili vikundi vidogo navyo viweze vikapata katiba hivyo. Naomba Watanzania waone umuhimu wa kushirikiana kusoma nakala ambazo wanazipata.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais mahusiano na uratibu nchini Tanzania, Mary Nagu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hoja kuu leo katika Haba na Haba tumeitazama historia ya katiba na safari ya Tanzania kujizaa upya kupitia mabadiliko ya katiba.
Na mwananchi ndiye mwamuzi wa mwisho kuikamilisha safari hii kwa kuipigia kura katiba pendekezo Aprili 30 mwaka huu. Hiyo ni kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania, NEC.
Tumefikia mwisho wa makala hii, lakini ahadi yetu ni kuwa nawe wiki ijayo tutakapoendelea na mjadala huu wa mabadiliko ya katiba nchini Tanzania.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, jina langu ni Mary Goret Richard na mtangazaji mwenzangu hapa ni Faraja John. Tunakutakia siku njema. Kwa heri kwa sasa.